Naitwa Devota Mdachi, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii. Tumewaita tena leo kwa ajili ya kuwafahamisha kwamba onyesho la kimataifa la utalii lijulikanalo kama Swahili International Tourism Expo ambalo linaendeshwa na Bodi ya Utalii, tumepanga kwamba onyesho hilo litafanyika tena mwaka huu mwezi wa 10. Mtakumbuka kwamba onyesho hili lilianzishwa rasmi mwaka 2014 na toka kuanzishwa kwake limeonyesha kwamba linakuwa kwa kiasi kikubwa kwa kasi, na kwa upande wa ubora tunaendelea kuiboresha, lakini pia kwa idadi ya washiriki kutoka ndani na nje ya nchi pia wanashiriki. Mwaka 2014 bodi iliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali 24 na tulikuwa na waonyeshaji ambao walitoka ndani ya Tanzania lakini nchi nyingine mbalimbali 40. Mwaka 2015 onyesho hilo liliweza kuvutia waonyeshaji zaidi ya 110 na tuliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali 39. Mwaka 2018 idadi iliendelea kuongezeka ambapo tuliweza kualika makampuni zaidi ya 152 na wauza safari wakubwa wa kimataifa wa utalii, yani tour operators kutoka nje walikuwa 300. Mwaka juzi 2019 tulikuwa na waonyeshaji zaidi ya 170 na tuliweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 333. Kwa mwaka 2019 onyesho la SIGHT lilivutia washiriki kutoka nchi zipatazo 55 kutoka pande mbalimbali duniani. Baadhi ya nchi hizo ni pamoja na Uingereza, Marekani, Australia, Belgium, Botswana, Brazil, Canada, China, Czech, Estonia, Ufaransa, Hungary, India, Japani, Malaysia, Netherlands, Kenya, Nigeria, Norway, Oman na nchi nyingine. Onyesho hilo pia liliendelea kuwavutia wafadhili mbalimbali hasa kutoka Tanzania ambao waliweza kutusaidia kufanikisha onyesho letu. Kwa mwaka 2019 mfadhili mkuu alikuwa kampuni ya Global Vector Control Standard na wadhamini wengine walikuwa ni CRDB, Total, Hans Paul, Exicab, Most Higher International, Mlimani City Holdings, Auric Air, Precision Air, Flightlink, Ethiopian Airlines, Air Tanzania na makampuni mengine yanayotoa huduma za malazi na usafiri wa utalii. Tunategemea kwamba mwaka jana, bahati mbaya, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID hatukuweza kuendesha onyesho letu. Na sababu nyingine ambayo ilifanya tusiendeshe onyesho letu mwaka jana ni kwamba mawakala wa utalii ambao tulitegemea wangekuja kutoka zile nchi mbalimbali walishindwa kusafiri kutokana na mashirika ya ndege kusitisha huduma zao za kuja Tanzania, lakini pia wao kupata ugumu wa kusafiri nje ya nchi zao. Hata hivyo, tunashukuru kutokana na uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alisaidia.
Kama alivyonitambulisha hapa mkurugenzi mkuu, mimi ni kaimu meneja wa masoko ya ndani, lakini pia nimepewa jukumu la kuratibu hii onyesho la SIGHT kwa mwaka 2021. Kwa jina ninaitwa Joseph Sendwa. Mimi niseme tu kama mratibu kwamba tuna kama alivyosisitiza mkurugenzi, tunajua kwamba wakala wetu wa utalii hapa Tanzania wametikiswa kutokana na huu ugonjwa wa corona duniani ulivyotokea. Lakini wajue kwamba sisi tunawajali, bodi ya utalii na wajali, na ndio maana amesisitiza hapa mkurugenzi kwamba tunaweka punguzo kuwapa wepesi kidogo, lakini na wenyewe pia lazima wachangamkie hizo fursa. Na vile vile tunajua kwamba hawa wakala wetu wa utalii wa hapa ndani Tanzania sio tu kwamba wanapata fursa hiyo ya kuweza kukutana na wakala wa kimataifa na kuweza kuuza utalii wetu nje, lakini hawa wakala wetu wa utalii wa ndani, nikiwa kama meneja wa masoko ya utalii wa ndani, Ndio watakaoifanya hili onyesho la site pia iwe fursa nzuri ya utalii wa ndani. Ni hawa wakala wetu wa utalii wa ndani pamoja na vikundi mbalimbali ambavyo tumevialika pale kwa ajili ya kufanya burudani. Kwa maana hiyo sasa pia ninatoa wito kwa Watanzania waweke hizi tarehe kwenye diary zao, hizi tarehe 8 mpaka 10, kwamba ni fursa nyingine hii ya kufanya utalii wa ndani ambao tumewa.